Ndĩna kalonging ya kwaria Gĩkũyũ tondũ ndĩrathirĩte TikTok-inĩ ngemi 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 nikauga, enough is enough, tondũ njũĩ marĩbo, njũĩ the words, njũĩ chochote. Niĩ nĩ Mũgĩkũyũ, Mũgĩkũyũ nĩ niĩ. How embarrassing, babes. Njũĩ kwaria Gĩkũyũ. How nikauga enough is enough. Kwenye ngoro yaku niĩ ndĩrenda kuwa so fluent na Gĩkũyũ. It just flows out of my tongue, and so I'm gonna learn. But the problem is arata waku nĩ very unserious tondũ nitawaeleza, hey, niĩ ndĩrenda kwaria Gĩkũyũ. They'll speak to me in 2 seconds Kikuyu, then they'll go back to English and Swahili. How is it supposed to help me? Enough is enough. Rĩu rĩu ndaria Gĩkũyũ.
Hi, Saseni guys. I just want to come and emphasize the importance of supporting our children, especially kwa sisi ambayo tunalelea watoto wetu majuu. Umeona huyu mtoto. It's actually, nikisema mtoto is a lady, but she's trying so hard to say and to talk in Kikuyu. Well done for trying your best. Keep up. Practice makes perfect. But tafadhali wazazi, kama unalelea watoto majuu, help them not to lose their heritage. Lazima wajue their culture, lazima wajue their traditions. So usiache mtoto tu aongee Kizungu. Kama uko majuu, naturally wataongea Kizungu because uko everywhere is Kizungu. But uko nyumbani mfundishe Kiswahili, ama even me, I'm teaching my own children to speak our own language. Otherwise watakuwa lost. But this girl is trying so hard. So this is the challenges that people have in diaspora. But umejaribu, keep up the good work, utafaulu.